Mtita TV, Jena Mtita TV, Jena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Mimi kwanza mpaka sasa bado Mangungu siwezi kumuona kama anafanya kitu cha busara, kwa sababu kama hajafanya vitu vya msingi ambavyo wakifanya Simba iwe moja, alafu wanafanya uteuzi huku nyuma amebomoa, alafu mbele yaani mjifunika usoni huku chini uko wazi. Sasa unafanya nini? Kutaka kusababisha kurekebisha Simba iwe sawa, anza kubomoa chini, rekebisha anza chini kabisa kwenye foundation. Sasa wale wanachama ambao kawafungia, kama bado kaendelea kuwafungia tu, mimi sina uteuzi wake kama una maana yote, mimi sioni kama una maana yote yani. Ina maana labda kumpigia mbuzi kitatu. Au kutaka pilipili faida yake kukoa.
Wana Simba bado hamjaelewa chochote.
Bado mimi sijamuelewa na anafanya nini yani, kwa sababu huwezi kufungia afu hao watu wengine huko tukiwa umefungia watu muhimu. Si kote ni watu muhimu ndio kuwafungia. Alafu tutolee mtu mwingine sasa utakuelewaje? Ni maana kama vile tuletea kama vile picha ya Bismini vile. Sasa tukiwezi kukuelewa ni kama kiongozi yani.
Sasa bwana, umeweza kupata nafasi ya kuona thank you na kuzitafakari za Simba Sports Club ambazo tayari wameachana na baadhi ya wachezaji
Mimi nimezitafakari baadhi ya siku za Simba na mimi nimeziunga mkono.
zote.
Baadhi nimeziunga mkono.
Ipi hujaiunga mkono?
Sijaiunga mkono ya mmoja tu mwanangu sana Luis Jose Miquissone kwenda endelea kubaki Simba Sports Club.
Wadau waliopita amesema Miquissone hajafanya chochote hapo.
Kweli, lakini kutokana na sababu ambazo wao wadau hawakuziona mimi nimeziona. Yule alikuwa yuko, kuna vitu vilikuwa viko sawa pale Simba. Kwa hiyo mimi kwa mimi Sengu ile sijaiafiki. Ile zote nimeziafiki. Ziko sahihi tu.
Miquissone alikuwa anapaswa kuendelea kwenye msimu ujao.
Kwa sababu bado ni mdogo, ana umri mdogo, angeweza kutupa kitu kikubwa baadaye kwa mbele yetu, kwa sababu yule watu wamemfanya fitna tu alikuwa kwenda huko, lakini sio mchezaji mbaya Luis Jose Miquissone. Kwa mimi kwa mtazamo wangu, lakini si wana Simba wenzangu wanasemaje, lakini mimi naona kama bado ana nafasi na angeweza kutupa kitu chochote kikubwa mbele yetu.
Wana Simba wenzako wamemkataa hapa Miquissone bwana.
Sasa ni mtazamo wa mtu na mtu, huwezi kulazimisha pilau ikawa kande. Yaani hivyo ambavyo haiwezekani. Yeye mtu mtazamo wake na mimi mtazamo wangu ndio huu ambao nakupa wewe kama mtangazaji. Mimi Saido kupa mkono wa Sengu ni sahihi kwa sababu umri umemtupa, kwa sababu bado anataka kufanya vitu ambavyo anataka, umri unamkataa.
Saido vipi kwa upande wa Saido?
Kwa hiyo kumpa Sengu ni sahihi. Simba nataka yeye Simba yenye kasi, yenye speed, yenye kupambana, yenye kupanda na kushuka kwa wakati mmoja, na pambana na wanatafuta goli kuja kuzuia yote. Saido ukifanya hivyo mara nne mara hawezi pumzika kisha kuana. Kwa hiyo kupewa Sengu ni sahihi.
Lakini kwa namba kuna mdau hapa anaweza akawa anatutazama na anastaajabu. Saido ana namba kubwa kuliko Miquissone ambaye wewe unambakisha ndani ya Simba Sports Club.
Mimi nimesema ni mtazamo wangu, kuna sababu ambazo zimemfanya Miquissone aendelee kubaki. Saido na Miquissone huwezi kuweka pamoja. Saido ni mtu mkubwa kuliko Jose Miquissone. Vile ambavyo vimemfanya asiwe sawa pale Simba ni kutokana na uongozi tulivyokuwa, lakini sio hakushinda kucheza. Tumeona mechi zilizokuwa zimempa za kuonyesha kama na kitu. Timu ilikuwa imepoteza mwelekeo baada ya kuingia yeye. Anatuonyesha kitu ambacho inatakiwa anatuonyesha. Mimi bado niko na imani naye kabisa kubwa. Mimi lakini sina maana na Simba wote nao kubali nachokiamini mimi. Kila mtu ana mtazamo wake na maono yake. Kwa hiyo unachokiona mimi sio unachokiona wewe, sio unachokiona yule kule. Mimi kwa mtazamo wangu bado ana nafasi, angebaki Simba angetupa bado angetupa vitu ambavyo tunahitaji tuvipate.
Sasa kuna Abel, kuna Aishi Manula, kuna Ali Salim, kuna Ayub Lakredi. Nani ambaye tunampa thank you kati ya hao magolikipa wanne na yupi ambaye ana deserve kuendelea kubaki Simba?
Hebu rudia kwanza, kuna Abel.
Abel, Aishi Manula, Ali Salim, Ayub Lakred. Na Feruzi yupo.
Pale unatakiwa wabaki magolikipa wanne ambao mimi nataka kwanza Ayubu anatakiwa namba moja kwangu mimi Ayubu. Wa pili anafuata Manula. Wa tatu yule kipa ambaye daka limenitoa kidogo hapa, daka mechi ya timu gani daka wa Simba ambaye katokea Abel. Mimi nataka Abel abaki Abel. Alisema mimi nataka tumpe mkono wa kweli, anatosha kukaa Simba.
Kwa nini? Mbona inastaajabisha sana?
Kwangu mimi bishi kwa mtazamo wangu, na kila mtu kipa namuona ana perform pale golini. Alisema anatosha kukaa Simba, Sengu inamtosha kabisa. Kwa muda huu akatafuta kama changamoto nyingine sehemu nyingine. Kwa mimi siwezi kumbakisha Alisema pale Simba kwa mimi, lakini
Kwa unamwacha Lakred, unamwacha Manula na Abel.
yes, au unanifahamu kubaki Simba na nafasi kubaki Simba. Alisema watu wache kidogo.
Sasa
Sina maana ni mbaya, ile nataka tuache akatafuta changamoto nyingine sehemu nyingine.
performance yake lakini msimu uliopita si umeitazama?
Kama malaria vile inapanda na kushuka. Sasa tutaki kipa design hiyo. Papo kama malaria huku inapanda huku inashuka. Sasa tutaki mchezaji, unataka mchezaji akimuonyesha kaonesha. Bahati mbaya zipo kwa mchezaji, lakini sasa sio bahati mbaya inakuwa kama ndio matangazo vifo kila siku. Bahati mbaya kwako wewe siku mpaka uamke vizuri. Sio utufai sisi.
Ficha penati za Yanga ngao ya jamii, Simba ikatoa taji.
Na kama zote tano kule unakumbuka kama zote tano kwa upande mmoja unakumbuka? Na Waarabu. Kimataifa.
Ile ligi ya mabingwa lakini
Sasa anapiga miguu minne, si miguu miwili hiyo hiyo. Kadaka za Yanga zile kata moja. Zote upande wake huo huo. Sasa huyo ni kipa goli.
vitu vya kawaida kutokea.
Ndio maana nasema ile bahati mbaya ni ipo, lakini sasa yeye kama malaria vile anapanda na kushuka. Hatufai kubaki Simba.
Kwa upande safu ya ulinzi, nani ambaye unaona ana deserve kuendelea kubaki msimu unaofuata?
Shabalala Mohamed Hussein anaendelea kubaki, kama tumtafutie msaidizi kwa sababu umri unaenda naye. Ile Shabalala anaendelea kubaki, bado ana vitu anavyo na bado ataonyesha hata miaka mitatu mbele. Mimi na imani naye Shabalala 100%. Kapombe tumtafutie mtu wa kumsaidia pale kwa sababu pumzi inakata. Umri umeenda, pata dakika 45 atakacheza Kapombe, dakika 5 mtu mwingine, timu kuipush. Ila begi wakati sinaye bado yupo.
Wakati
Tunaye Shemaloni yupo, Shemaloni anafaa. Anafaa kabisa. Mimi bado sijamuona kana mapungufu madogo madogo tu.
Inonga,
Pia anafaa kama anabaki Simba anafaa. Kwa sababu sina hakika kama anabaki au anaondoka, sina hakika.
Kennedy Juma.
Kennedy Juma atupe mkono wa senki inatosha.
Viungo sasa pale tunaendaje? Simba msimu ujao nani abaki? Hatutaki tena kuzungumzia wa kutoka, nani abaki ndani ya Simba? Simba ambayo inatarajiwa kwenda kufanya vizuri msimu unaofuata.
Pale kwa upande wa viungo mimi sote mmoja ambaye miaka zote simuone pale. Kanouté anafaa, Mzamiru anafaa, bado yuko fiti, bado damu inachemka. Kwa hiyo upande wa viungo mimi sina, bado anafaa.
Ngoma.
Yaani mimi kwa kusola viungo sina hata mmoja kumtoa pale, sina. Wote wanafaa. Sababu ananipa vitu ambavyo ninavihitaji kwa wakati. Kama mshabiki. Onana pia anataka aendelee kubaki.
Mbona kama Simba inatakiwa kuwacha wachezaji wachache sana kwa mujibu wako?
Sasa kwa sababu huyu ni mtazamo wangu mimi, lakini wa viongozi wanajua wao. Kwa sababu inawezekana ukawa mzuri kwa upande wangu mimi, kwa viongozi kwa una changamoto, wanakuwa wanakuvumilia tu. Sasa hizi kiongozi kama uongozi wabaki naye. Wakiona wao wanafaa kubaki abaki, hafai basi wamtoe, kwa sababu wao ndio wanakaa na wachezaji kuliko sisi tunaona kwenye TV tu au taifa. Sasa mimi siwezi kuingia uongozi in deep kwamba huyu abaki lazima abaki. Yeye anajua kama ana mapungufu gani mazoezini, anawahi. Kuna vitu vingine viko vingi tu vya kufahamu mtu abaki mpira kwenye timu. Sasa kama mzuri lakini akawa mtovu wa nidhamu. Sasa akawaharibu na wengine, inabidi yeye atoke, wengine ndio kubaki salama. Kwa hiyo walimu wakiona mtu wao anataka atoke, mimi siwezi kupiga kelele kwani katoka. Kwa sababu wao wanaona kwa karibu, sisi tunaona kwa mbali huku kama mashabiki.
Tunapata maoni kwenye vijiwe mbalimbali, wanasubiria sana thank you ya Jobe.
Ni sahihi. Hata mimi pia nasubiri senki ya Jobe. Jobe alichotupa kinatosha kwa kipindi hichi ambacho tulikuwa kwenye wakati mgumu, kinatosha. Atuache kidogo, tuna mambo makubwa mbele sisi ya kimataifa. Kwa hiyo atuache kidogo.
Dirisha hili la usajili tunaenda Simba ikiwa imeanza kutoa wachezaji, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao watakuwa maingizo mapya. Unategemea kuona nini zaidi, lakini pia ushauri wako kwa wadau wa soka wengine hususan wana Simba, nini ambacho unachokuambia?
Ni usajili ni kama kamari, kwa sababu kamari kuna vitu viwili yani. Unajua kule akafanya vizuri kwa akaja akaharibu kutokana na mfumo na mazingira. Kwa hiyo usajili ni kama kamari. Mimi naomba wanachama tuwe wapole, kwa sababu timu yetu tunaipenda. Tujenge timu yetu, tuwe wamoja, tujenge timu yetu, tupokee na wana wetu wapokee kwa mikono miwili. Tuwaone wana vitu gani wanavyotuletea sisi. Sisi tunahitaji furaha kama mashabiki. Furaha ndio ambayo tunahitaji kubwa sisi mashabiki. Ukisema kama watakuja watakuwa wazuri au wabaya ni mapema mno bado.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.